إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد حث الله سبحانه وتعالى على الناس وعلى المؤمنين أن يتقوه في السر والعلانية، وأن الله عز وجل يتقبل من المتقين. فقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت. فيا عباد الله ويا أمة الإسلام، يقول رسول الله صلى الله عليه وآله، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwepo bado ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ambapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametukuza mwezi huu, na Waislamu wanahimizwa katika miezi hii mitukufu wakithirishe amalu saleh kadri ya uwezo wao. Unwani yetu ya leo ni thalathatu anwa'i minan nas, aina tatu ya watu. Fakhtar alladhi yu'jibuka, chagua katika hawa aina tatu ya watu yule ambaye amekupendeza. Katika hawa aina tatu ya watu, basi wewe chagua yule ambaye amekupendeza uwe mfano wake. Na hawa aina tatu za watu nimewatoa katika hadithi tofauti tofauti za Rasul sallallahu alayhi wasallam. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, miongoni mwa hao watatu, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu hawa dua zao hazirudi. Hawa aina tatu Mtu wa kwanza ambaye ni vigumu kuwepo mmoja wetu ndani yake ni al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu. Mtu wa kwanza ambaye akiinua dua yake ni Imamu al-Adil. Ni nani Imamu al-Adil? Ni nani yule Imamu Adil ambaye akinyanyua tu mikono yake na dua yake, Allah subhanahu wa ta'ala hairudi dua yake? Katika hadithi nyingine amesifiwa huyu Imamu Adil, alladhina tuhibbunahum, ni wale ambao nyinyi mnawapenda, wayuhibbunakum, na wao wanawapenda. Alladhina ni wale ambao la yukhallunakum, hawaachi nyinyi, bifaqrikum, na umaskini wenu, wa hajatihim, na haja zenu. Hao imamu yawezekana kupata katika zama hizi? Funga macho ufikirie, yawezekana kupatikana imamu adil, yani kiongozi mwadilifu mwenye sifa hizo? Hiyo ni X. Hakuna, hamna mashariki ardhi wala magharibiha, kwa sifa alizotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika nchi za Kiislamu mashehe wako ndani majela wamefungwa, misikiti inapewa tasrihi kuzungumza hivi na vile. Ukizungumzia imamu adil ambaye ana sifa kulingamana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au unapozungumza katika nchi za Kiislamu uharamu wa serikali zao za kufungua mabaa na uhanithi na mambo mengine, unaingizwa ndani. Kam min ashuyukhi alana wako katika majela na wanazungumza tu qala Allah qala rasul, fala yaghurrannaka, lisikufanye wewe ukawa amini. Hao ikiwa hali ya Waislamu, ama al-a'immatu al-kuffar, a'immatu shayatin, hawana uadilifu licha na raia wao hata na Mungu wao, na hakuna dhulma na kutokuwa na uadilifu kwa imamu kiongozi ambaye ni shekhe. Wa hakuna akbar ashirku billahi kuliko kusema inna Allaha thalithu thalatha. Faidhan hakuna imamu adil. Hiyo mlango tumefunga kwa sababu hakuhakikishiwa mpaka sasa imamu adil ni yupi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu wa pili, as-saimu hina yuftiru au hata yuftiru, ni mfungaji wa saumu kwanza ya Ramadhan, pili ya sunna, yule anayefunga lillahi subhanahu wa ta'ala, katika hali ya kufunga kwake, katika hali ya kufungua madhini wake, dua yake inatakabaliwa ma lam yakun saiman shirkiya, ikiwa saumu yake haina ushirikina ndani yake. Ikiwa ina ushirikina ndani yake, basi hiyo ni saumu ambayo haitakabaliwi, na ni baadhi ya watu wanazo funga za ushirikina, kwa sababu wanapokwenda kuangaliliwa baadhi ya matatizo yao na kuangaliwa baadhi ya majukumu waliobebeshwa, wakawa wameshindwa kwa sababu ya ughali wa maisha, kwa sababu ya misukosuko ya kiuchumi, anakwenda kuangaliwa, anaambiwaje? Chinja ufunge, kisha baada yake wewe mambo yako yatafunguka, kwa sababu kuna mtu amekuroga, kwa sababu kuna mtu amekukalia, kuna jini na upepo wa jini umekupita. Yule jini haondoki mpaka uchinje na ufunge. Ukifunga na ukichinja, hiyo ni bid'a, shirki, kwa sababu umeambiwa ufunge na uchinje. Ama saumu za sunna, Jumatatu na Alhamisi, ayamul bidh, na saumu lillahi subhanahu wa ta'ala, hasa katika miezi mitukufu kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakabalia. Watatu, alibainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa dua yake hairudi. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa da'watu lmadhlumi, Na dua ya mwenye kudhulumiwa, yarfauha Allahu, anainyanyua ile dua ya mwenye kudhulumiwa fauka alghamami, mpaka juu ya mawingu. Watuftahu, na ikafunguliwa, laha abwabu samai, milango ya mbingu. Wayaqulu rabbu azza wa jalla, kisha yule aliyedhulumiwa ile dua yake inapopita kwenye mawingu na ikafunguliwa milango ya mbingu, anasema Allahu jalla jalaluhu, wa izzati, kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hini, nitakunusuru hata kama baada muda. Ukidhulumiwa, ukinyanyua mikono yako, fattaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Lakini wengi wetu wamedhulumiwa hapa, wakinyanyua dua wanaona dua hii bwana, mpaka sasa hivi nimedhulumiwa na sijaweza kujibiwa. Subiri katika dua na Allahu jalla jalaluhu kwa ikhlas, Allah atakuitikia. Kwa mfano hai ya dua ya watu waliodhulumiwa na Allahu jalla jalaluhu anawashuhudisha ulimwengu mzima kwamba hawa wamedhulumiwa na ilhali wamepata nusra. Watu waliodhulumiwa na ulimwengu wote na nguvu zote na udhaifu wao wote, na Allah subhanahu wa ta'ala akihakikisha la ansurannakum, nitawanusuru. Leo ikiwa ni Jumaa, Jumaa ya kwanza baada ya miezi 15, 15 months, 15 months, hakuna Jumaa wala jamaa inaswaliwa katika ardhi ya Gaza wala Khan Yunus wala Rafah, mabomu usiku na mchana. Wale wana kila mmoja ana msiba, kila mmoja bali Yahudi wal Amerika amewatia misiba, madhulum, wamedhulumiwa kiasi ya kwa haijatokea hata katika First World War. Mabomu ambayo yalimiminwa katika mji wa Hamburg yamezidi kuliko Rafah na Gaza. Madege, vifaa, kila aina ya silaha. Baada ya mwaka mmoja na miezi 3, miezi 15, leo wakiwa wanaswali Jumaa, na hao watu ajabu kwamba ni watu madhulumini, na kitu cha kwanza walichojenga hawakujenga majumba yao, subhanallah, wanakwenda kujenga misikiti ili waweze kuswali swala ya Jumaa. Wallahi billahi, kuanzia jana ikiwa ni siku ya tatu, wanajenga misikiti yao, wanasafisha misikiti yao, wanafungua madurusi kufanya hifdhi alqurani na murajaa. Kesho wataachiliwa hawa madhulumu, kesho wataachiliwa ambao walikuwa ikisimama CNN na BBC na Deutsche Welle na France International wanawapiga, mwisho wanasemaje? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kesho wataachiliwa malaya watatu wa Kiswahili na wataachiliwa mashujaa mujahidina 116, miongoni mwao ni 90 ambao wamehukumiwa kifungo cha milele. Nani amenusurika? Aina nasr? Ni hao wanne makahaba au ni hao mashujaa mujahidin ambao Allahu jalla jalaluhu anasema la ansurannaka walau ba'da hin. Nusra imekuja, na nusra ya ikhwani fillahi ni kutimiza malengo. Unapotimiza malengo yako wewe umenusurika. Unapofeli katika malengo yako wewe umeshindwa, hata ikiwa umevunja majumba, umevunja misikiti, umeua watu 89,000, lakini bado hujatimiza malengo yako. Malengo yako yalikuwa ni nini? Malengo yangu yalikuwa kwanza niondoe Hamas, pili tahajiri Ahlu Gaza. Kwanza ni Hamas tuimalize, kisha baadaye watu wa Gaza wafanyaje? Waondolewe. Haya mawili hayakutimia. Yaliyotimia ni kuwa Ahlu Gaza sabitun, wamekaa vizuri, wametulia.
Na nusra wao wamevunjiwa majumba yao, lakini tahajiri pia haikupatikana. Kwa hivyo jeshi kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiambia, la ansurannakum ya ahla al-Ghaza walau ba'da hin. Wanasru ni kuhakikisha yale maneno. Mtu anapokuambia nyumbani kwako, mimi nitakutoa kwako, avunje paa, avunje milango, atoe madirisha, atoe choo, afunge maji, akufungie electricity, na wewe bado uko tu, akupige, akuumize, hospitali hakuna madawa, kisha baada yake anakwambia bwana, leo umenishinda, kwa heri, nenda zangu. Nani ameshinda? Naam, jazakallah khair. Naam, alibaki katika nyumba yake ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawasifu, man qutila duna darihi alladhina dhalamu alladhina dhulimu, wale ambao wamedhulumiwa, wa ukhriju min diyarihim, wakatolewa katika miji yao na majumba yao, kisha baada yake wakarudi katika majumba yao, kama vile Fathi Makka ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukhrija, alitolewa akilia, akisikitika masahaba, lakini baada yake madha faala, akarudi katika mji wa Makka, la ansurannakum walau ba'da hin. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo inayotakikana mtu anapopata misukosuko, anapopata matatizo ya kudhulumiwa, da'wat almadhlumi laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Faqad arana Allahu azza wa jalla misdaqa qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametuonyesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa hakika mwenye kudhulumiwa Allahu anamnusuru. Na picha nzuri na taswiri nzuri ni shujaan wa sumud ahlu Gaza, Allahumma ansuruhum ya rabbal alamin.
Amin ya Rab.
Katika mambo mengine ambayo tutafahamu ya sunna na unwani yetu, mambo matatu haya ambayo tumeyataja. Sasa wewe chagua katika haya mambo matatu unalolitaka, kisha baada yake lifuate mambo. Na masala ya AQEEDA si masala madogo ya ikhwan, kwa sababu hii swala yetu na ibada yetu na azma yetu na bidii na juhudi tulionayo katika dini yetu inasimama katika nguzo ya AQEEDA, na bila AQEEDA hata swala zako sijui zitakuwa namna gani, au kichinjio chako au saumu yako au haji yako na umra yako, ikiwa AQEEDA yako ina sheki sheki, haiko imara. Sasa tegua katika hii AQEEDA haya mambo matatu, kisha baada yake ujiangalie. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya AQEEDA ni masala ya iman. Masala ya AQEEDA, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Maulama wote katika AQEEDA islamia wanazungumzia haya mambo masita. Katika masala haya al-imanu billahi ndio msingi wa kila kitu. Kwa lolote ambalo ulionalo katika maisha yako ni kwa ajili ya Allah. Raha zako, starehe zako, afya yako, nguvu zako, hata ile misukosuko Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia kwa sababu anataka kupata test. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, thalathatu, watu aina tatu au mambo matatu, man kunna fihi, yatakapokuwepo katika mmoja wenu, wajada bihinna halawata al-iman, atakuwa amepata ile na ule utamu al-imanu billah. Faqala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, amma al-awwal, ama wa kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Allahu jalla jalaluhu. Wa man huwa Allahu, ni nani Allahu? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum almaliku alquddus assalam. Huwa Allahu wahid, huwa Allahu ahad, huwa Allahu samad, huwa Allahu alladhi lam yalid wa lam yulad, huwa Allahu alladhi lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa rasuluhu.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, azizun alaykum bilmu'minina raufur rahim. An yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Allah na mtume wake, ahabba ilayhi mimma siwahuma, yale mapenzi ya hakika, mapenzi ya hakika. Yani subhanallah, ukitafsiri maneno mapenzi, it's not love ya chakula wala mke wala watoto. Fauka alhubbu la yusaf. Ampende mtu Allahu jalla jalaluhu kwa sifa, hawezi kutafsiri tafsiri ya mapenzi yake, tafsiri ya kutafsiri ya kujielezea wampenda vipi Allah, unasema sijui tafsiri yake. Tafsiri yake kushinda nafsi yako, tafsiri yake kushinda mke, kushinda watoto, kushinda dunia, hata kushinda uhai wako. Kampenda Allah jalla jalaluhu. Na unapompenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa mahaba hayo, utapata ladhatul iman fi salati wa fi du'a wa fi sawm wa fi al-umra wa fi al-haji wa hatta fi dhikri llahi. Ukamtaja unampenda, ukamswalia na kumsujudia unampenda, tajid halawatul iman, utapata ule utamu wa iman. Unapopata utamu wa iman, la takhafu fi dunya, utaogopa katika dunia laumata laim, lawama za mtu yoyote, wala utaogopa ufukara, wala utaogopa maradhi, wala kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yake yanatosheleza wewe kuishi katika maisha ya dunia. Kisha ukasema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna la kutufikia illa ameniandikia kipenzi changu Allah jalla jalaluhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa yuhibba almar, mtu ampende mwenzake, la yuhibbuhu illa lillah. Kisha mahaba ya pili ni kumpenda mtu mwanadamu. Wanadamu wanaingia sasa, mke, mama, baba, watoto na wengine wote, usiwapende ila kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fi lkufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu, na mtu vile vile achukie kutenda na kurudia ukafiri baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asha kukoa ukafiri, kwa sababu ukafiri mwisho wake ni nar jahannam. Ukafiri na uasi, maisha dhanka, ni maisha magumu. Ukiona maisha magumu, fabima kasabat aydikum man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Lakini unapompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukachukia uasi, ukachukia ukafiri, ukachukia ufasiki, ukachukia unafiki na kila tabia mbaya, Allah jalla jalaluhu anakufungulia kifua chako na anakukunjulia maisha yakawa mazuri. Watatu wengine katika wale ambao kutegua yoyote katika hawa huwa na mfano wake baadaye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maada masala ya AQEEDA ni masala ya mahusiano, uhusiano baina yetu sisi wanadamu. Sisi wanadamu tuna mahusiano, mahusiano ya kidamu na mahusiano ya kusaidiana kama Waislamu, kama jamii ya kibinadamu. Basi kuna baadhi ya watu watatu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema hawa watu watatu haifai Muislamu kusifika na mmoja katika hawa, hata ikiwa unaswali swala za faradhi au swala za sunna, zitakuwa ni sababu haya mambo matatu nitakayoyataja, zile swala za sunna zisipande wala swala za faradhi, kwa sababu haya mambo matatu Rasul sallallahu alaihi wasallam anakataza. Na anapokataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu anatakiwa afahamu kuwa katazo la Mtume si kama katazo la mtu mwingine, kwa sababu Allah jalla jalaluhu anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Ajihadhari, wajihadhari watu, wajihadhari kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mukhalafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza anasema Mtume Wasallam, thalathatun la yaqbalu Allahu lahum sarfan wala adlan, watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala wakiswali zile swala zao ambao ni sarfan zinazopita kwa wakati wake na wajibu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia malaika tia tiki ameswali, lakini iacheni kwanza, na suna zake tiki, lakini iacheni kwanza, kwa sababu ana haya mambo matatu. Jambo la kwanza, aqun. Nini maana aqun? Maana aqun, yeye na wazazi wake they are not in good terms. Kuna watu they are not good in good terms, wao na wazazi wao, yaani mzazi hasa aliyekuzaa wa bilwalidaini ihsana, lakini mtu hana yani heshima kwa wazazi wake au kwa baba yake au kwa mama yake, hamsemeshi vizuri, anamjibu vibaya, yani hatii amri yake, hamsikilizi, anaweza akamjibu ufi lak ufi, utasema nini wewe? Ushalekwa itikia wewe mzee, wewe network umepoteza wewe, wewe outdated. Yani mtu anamjibisha mzazi wake aqun liwalidaini au aqun vile vile liaqribaihi wa dhawil arham, yeye na jamaa zake, ankol zake, maami zake, makhalati zake, mama wadogo, mashangazi zake, bibi nyanya yake au bibi yake. Bibi ni Kiswahili kinatofautiana, wengine wanasema ni bibi na bibi ni grandmother, wengine wife. Almuhimu twende tu Kiswahili tu, lakini yani mtu akawa yeye haku hauangalii jamaa zake wala haangalii uhusiano mzuri yeye na familia yake ambao ni akribai wa dhawil arham, wamekatana kwa sababu ya mambo ya kidunia. Yani hakuna kabisa uhusiano kama wamekatika, yani hawakuzaliwa katika damu moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile swala yake itakabaliwa, akiswali atawekewa mpaka siku atakapoadhibiwa. Wewe ulikatana na watu wako wewe. Wa pili, mannan. Wama adraka mannan, mannanu alladhina yamunnuna linnasi, wale ambao akifanya wema wa ulimi au wa pesa au ihsani, habari itapatikana, kila mmoja atajua habari, yule alikuja kwangu jana, leo tu atakubali, ni leo tu. Yeye watoto wake wakiwa na shida bwana, mimi ndio kumpa chakula. Yule alikuwa hana hichi na kile, anatoa kwa sababu ya aonekane na aseme mannan. Na mtu anapomkosea anaambia wewe unanikosea, wewe unanikosea mimi, wewe mimi, wewe umekufanyia nini wewe? Mimi nimekufanyia kadhaa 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 kadhaa, na hali umetoa kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Mannanu haifai, si katika sifa ya Muislamu kuwa yeye ni mannan. Wa mtu wa mwisho aliyesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mukadhibun bil qadari, yule ambaye haamini qadari. Hii qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni nguzo ya imani, anakwambia bwana, hakuna kitu kama hicho, hakuna Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kila kitu mimi nimejipangia mwenyewe. Au Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hii qadari yake vile vile amenidhulumu. Hii qadari gani hii? Mimi bwana, hapana, mimi siku zote umaskini tu bwana. Mwenyezi Mungu huyu amenidhulumu, hapana ni mambo gani haya? Angalia watu wengine, angalia watoto wa watu, angalia mke wa mtu, angalia mume wa mtu. Mimi Mungu ana nini? Alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, una nini? Kadhibu bil qadar. Alghina wal faqr wasihhatu wal faragh min an'ami Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibtilaa, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i, hata njaa. Haifai kumlaumu Allah subhanahu wa ta'ala wala kumlaumu qadar. Sasa yule ambaye analaumu qadar na anaikanusha qadar, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu kama huyu yauma alqiyama swala yake kwanza itakuwa pending mpaka ahesabiwe haya mambo matatu. Alafu amekata kizazi, mannan amesimulia watu mazuri yale wafanyia na amewakejeli na akajifakhiri kwa sababu.
Ya mazuri aliyofanyia watu, na ilhali inayotakikana mtu akifanya jambo alifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mukadhibun bilqadar, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule ambaye anakanusha na kuipinga qadar, hukumu yake ni hukumu ya majusi, ni kama wale wenye kuabudu moto. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahu jalla jalaluhu kabla hajaumba mbingu na kabla hajaumba ardhi na kabla hajaumba jua na mwezi na hewa na mwangaza, alikuwa ameumba vitu vitatu au vinne, ikiweko mwanzo ni arsh, kisha ni maji, kisha baada yake ni kitabu, kisha baada ya kitabu ni kalamu. Hivi vitu vinne ndio mwanzo viliumbwa. Sasa vingine hayo yote yatakuja kuona kwenye hadithi zilizo dhaifu na maudhui, lakini hivi vitu vinne ndio mwanzo vilivyoumbwa. Baada ya kuumbwa cha nne ambao ni kalamu, kalamu ikazungumza kwa unyenyekevu, ya Allah, niandike nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, uktub maqadira kulli shay, andika qadar ya kila kitu, hata takuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Qadar yangu na yako na yetu, Allahu jalla jalaluhu ilmu yake imetangulia qadari yetu, imetangulia maisha yetu, imetutangulia umri wetu, kabla hata kwa mabilioni na matrilioni years hatujazaliwa wala hatujakuwepo katika dunia, lam yakun shay'an madhkura, lakini qadar ilikuwa tayari ishaandikwa. Kwa hivyo mtu anapopata shida yoyote au akipata matatizo yoyote, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema qaddara Allahu wa ma shaa faala, amekadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alilolitaka limekuwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. وصلوا على أكرم وأعظم هاد، فقد أكرم الله بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبيك ومن عنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا